News from Uganda 16 minutes ago. This was posted 16 minutes ago. Listen.
Nga tegalinda, BOBI WINE bamuwambye. BOBI WINE bamuwambye, military yemututte, tetunategeera kifo kituufu wa gye bamututte, tukyagezaako kunoonyereza.
She's saying BOBI WINE has been abducted by
Safi mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, huko katika taifa jirani la Uganda 256, moja ya habari inayozidi kugonga vichwa vya habari ni kuhusiana na aliyekuwa mpinzani mkuu wake Jenerali Museveni, si mwingine bali ni BOBI WINE. Habari zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kwamba BOBI WINE ameweza kutoweka katika hali ya kutatanisha baada ya kubebwa ama kuchukuliwa na maafisa wa kijeshi huko Uganda baada ya zoezi kuu la uchaguzi mkuu wa mwaka 2026. Leo hii iliyokuwa ni siku ama tarehe kamili ya zoezi la uchaguzi huo wa mwaka 2026. Ila mtazamaji wangu, kabla tuweze kuendelea na habari hii, ningependa utizame kipande hiki cha video. Muhimu kabisa, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, like na kushare video hii.
News from Uganda 16 minutes ago. This was posted 16 minutes ago. Listen.
Nga tegalinda, BOBI WINE bamuwambye. BOBI WINE bamuwambye, military yemututte, tetunategeera kifo kituufu wa gye bamututte, tukyagezaako kunoonyereza.
She's saying BOBI WINE has been abducted by the military. They do not know his whereabouts. They don't know where they have taken him. They do not even know if he had already voted. The military has abducted him. And when this quote unquote ambassador of peace was taking off the internet, he knew what he was going to do. Now they have abducted the opposition.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video, mtazamaji wangu, amini usiamini, siasa za Jamhuri ya Uganda hivi sasa inaonekana kuwa tete, hasa kutokana na kile kilichokuwa kikitarajiwa, huenda kutokana na umati uliokuwa mkubwa ukidhihirisha ushindi wa moja kwa moja kwake BOBI WINE. Huenda ikawa sivyo kipindi na wakati ambapo matokeo ya urais yataweza kutangazwa na kulazimu Rais Jenerali Museveni kwa mara nyingine kufanikisha azma yake ya kuendelea kusalia uongozini, kile alichoweza kukizungumza ya kwamba uchaguzi huu wa mwaka 2026 ndio utakuwa mwisho kwa yeye kushiriki katika zoezi lolote lile la kiurais kwa mara nyingine katika historia ya Jamhuri ya Uganda ama katika taifa la Uganda, jambo ambalo litaweza kumsalia na kumlazimu BOBI WINE kuendelea kuwa kiongozi pinzani, ijapokuwa ana umati mkubwa ama uungwaji mkubwa kutoka kwa baadhi ya wananchi wa Uganda mikoa mbalimbali. Ila tufahamu kwamba kile kilichokuwa kimeweza kuvutia sana watu wengi wa Uganda kumwamini BOBI WINE ya kwamba ataweza kuwa kiongozi sahihi katika zoezi hilo la uchaguzi lililoweza kufanyika leo hii ni kutokana na manifesto aliyokuwa akiyaandaa na kuyazungumza katika mikoa mbalimbali alipokuwa akifanya rali zake, na ndipo ambapo wengi waliweza kuamini ya kwamba BOBI WINE ataweza kuwa kiongozi mkubwa na maarufu kipindi na wakati ambapo ataweza kufanikiwa kushinda katika zoezi la uchaguzi ulioratibiwa ama ulioweza kufanyika leo hii ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Pia mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba baadhi ya wananchi wa Uganda wanaamini kwamba kutokana na muda mrefu wa kijenerali Museveni kuongoza jamhuri hiyo ama taifa la Uganda, yeye pamoja na baadhi ya familia yake wameona ni vyema ya kwamba taifa hilo la Uganda liweze kukabidhiwa usukani kwa uongozi wa mtu mwingine. Mtu pekee aliyekuwa akipigiwa debe ni BOBI WINE, ila kutokana na kile kilichoweza kuzungumzwa katika video niliyoweza kuianzisha katika video hii, inazidi kudhihirisha wazi jinsi gani ambavyo Museveni kwa mara nyingine, kutokana na nguvu na pesa na uongozi aliokuwa nao katika Jamhuri ya Tanzania, ataweza kulazimika kusalia kuendelea kuhudumu kama rais wa Jamhuri ya Uganda, jambo ambalo moja kwa moja itakuwa ameweza kufanikisha azma aliyokuwa nayo kwa uongozi katika Jamhuri ya Uganda. Ila tufahamu kwamba Yoweri Kaguta Museveni kile ameweza kukifanya katika Jamhuri ya Tanzania kwa njia moja ama nyingine inaonyesha wazi jinsi gani ambavyo swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi linazidi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Tanzania ya Uganda kunradhi. Pia kwa njia moja ama nyingine kuna swala la kunyimwa kwa uhuru wa habari katika nchi ya Uganda, jambo ambalo ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo watu walikuwa wakitarajia ama raia wa Uganda walikuwa wakitarajia zoezi la uchaguzi huo mwaka 2026. Iwapo Mheshimiwa Rais Museveni angeweza kushindwa, basi moja kwa moja ushindi uweze kupewa BOBI Wine, kwani alionekana kuwa chaguo la wananchi wengi wa Uganda, tofauti kabisa na kile ambacho kinazidi kutarajiwa ama kinachozidi kuendelea, ikionyesha wazi jinsi gani ambavyo BOBI Wine ameweza kubebwa ama kukamatwa na maafisa wa kijeshi, maafisa sawia na wale waliokuwa wakimwandama na kumpinga na hata kumrushia vitoa machozi kutawanya umati uliokuwa umeweza kujumuika naye katika rali zake, jambo ambalo linakuwa ni jambo la kusikitisha mno kwa idadi kubwa ya wananchi wa Uganda waliokuwa wakiamini na kutokea kumkubali BOBI Wine kuwa rais mpya wa Uganda baada ya uchaguzi wa leo hii. Ila tunafahamu ya kwamba yote haya yanayozidi kushuhudiwa hivi sasa ni kwa ajili ya manufaa yake Bobi Konradhi, ni kwa ajili ya manufaa yake Jenerali Kaguta Museveni ambaye ataweza kusalia kuwa uongozini na viongozi kutoka katika chama chake. Nadra sana kwa vyama vingine vya kisiasa katika nchi ya Uganda kutoa viongozi watakaokuwa wakiendelea kuhudumu katika serikali yake Jenerali Kaguta Museveni. Mtazamaji wangu, video hiyo watu wameweza kutoa maoni yao ikionyesha jinsi gani ambavyo idadi kubwa ya watu hawajaweza kukubaliana kabisa na kile ambacho kimeweza kufanyika ama kimeweza kufanywa dhidi yake BOBI Wine. Sote tunafahamu kwamba katika rali zake BOBI Wine zilionekana kuwa na watu wengi, ikidhihirisha wazi jinsi gani ambavyo katika nchi ya Uganda watu wengi walikuwa wakitarajia mabadiliko yaweze kuwepo. Na mtazamaji wangu, ni dalili tosha ya kuonyesha jinsi gani ambavyo wengi hao waliokuwa wakimwamini BOBI Wine waliamini mwaka 2026 zoezi kuu la uchaguzi litakapokuwa likifanyika, basi itakuwa ndiyo mwisho wake Rais Museveni kuwa mamlakani na uongozi mpya kuingia madarakani, na pia mabadiliko yanayozidi kuombwa yaweze kufanyika kwa haraka kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Uganda. Ila hilo linaonekana kutozaa matunda ama kutofanikiwa, jambo ambalo litaweza kusababisha Rais Museveni kwa mara nyingine kuendelea kubaki madarakani hadi zoezi jipya la uchaguzi mkuu litakapokuwa likifanyika, jambo ambalo linaonyesha wazi jinsi gani ambavyo Museveni ataweza kufanikisha alichoweza kukizungumza ya kwamba mwaka 2026 utakapowadia na uchaguzi utakapofanyika ataweza kuingia katika nafasi ya urais, na baada ya hapo atakuwa yupo tayari kumwachia uhuru ama uongozi BOBI Wine. Ila sisi hapa kile ambacho tungependa kiweze kuwepo, amani, uchaguzi wa huru na haki ufanyike. Pia BOBI Wine na viongozi wengine, wananchi wanaozidi kusimama naye waweze kuwa katika hali salama kwa ajili ya kutokuwepo na uchaguzi wenye ghasia ya aina yoyote ile. Mtazamaji wangu, tuachie maoni yako katika uwanja comment section. Muhimu kabisa, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kulike na kushare video zetu. Bye bye until the next video.